Wanatumia mafuta, na tunajua hii mafuta haijapanda kwa sababu ati vile anasema iko vita kule Iran. Hakuna. Ni kwa sababu Kasongo, si ni mimi nilikuwa, mumeambiwa na kiongozi, mimi ndio nilikuwa Attorney General wake, na nikawauliza, ile mnasema G, najua ile kampuni zile kule za Waarabu ni za serikali. Hapa Kenya, kampuni ya serikali ya mafuta inaitwa National Oil Corporation. Mbona siioni hapa? Upande hii ikawa G ni William Ruto, marafiki zake. Na ndio sababu bei ya mafuta hapa Kenya iko juu kushinda kila nchi ingine yote ambazo inatuzingira, jirani zetu. Kwa hivyo wakati tunasema huyu mtu lazima akuwe one term, kunazo sababu za kutosha. Mtu anasema watoto wapigwe risasi mguu. Wale wamepigwa risasi pale hapa kwetu, hapa nyumbani, hapa Ishiara, hapa mbele, wamekufa. Mmoja alipigwa risasi ya mguu. Kijana wa kwanza hapa Kenya kupigwa risasi ya mguu mwaka wa 2024, Rex Masai, alipigwa risasi ya mguu, si alikufa? Sasa Ruto, ati sasa nataka kusema utalipa kila mtoto ambaye amekufa, utamlipa milioni 3. Yaani roho, maisha ya binadamu, William Ruto ati milioni 3. Si atupatie hii watoto yake tuue yote? Ama namna gani? Lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tunasema William Ruto, tunataka wewe uondoke mamlakani. Na njia ya kumpeleka nyumbani ni sisi, kila mmoja wetu hapa Migwani, hapa Mwingi, Kenya nzima, kuwa kila mmoja, hasa vijana, tuwe na kura ya kupiga, kadi ya kupiga kura. Ndio tunasema lazima mtu akuwe, kwa sababu Ruto ni lazima akuwe one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Lakini mbaitũ wa Mĩw'anĩ, Mĩw'anĩ. Mbaitũ wa Mĩw'anĩ. Nenda ũmũkũlya.